Ndugu waandishi wa habari, napenda kuchukua nafasi hii kutoa taarifa kwa wakazi wa mkoa wa Pwani na Watanzania kwa ujumla kwamba tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2026, ambapo tunatarajia kupokea mwenge huo kutokea mkoa wa Dar es Salaam, hususan wilaya ya Kinondoni. Mapokezi yatafanyika katika viwanja vya shule ya msingi Mtambani, kata ya Mapinga, wilaya ya Bagamoyo saa 1:30 asubuhi. Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Pwani tutaukimbiza kwenye wilaya saba zenye halmashauri tisa. Tarehe 18 tutakimbiza wilaya halmashauri ya Bagamoyo, wilaya ya Bagamoyo. Tarehe 19 tutakimbiza halmashauri ya Chalinze, wilaya ya Bagamoyo. Tarehe 20 tutakimbiza halmashauri ya wilaya ya Kibaha, wilaya ya Kibaha. Tarehe 21 tutakimbiza manispaa, halmashauri ya manispaa ya Kibaha, wilaya ya Kibaha. Tarehe 22 tutakimbiza halmashauri ya wilaya ya Mafia, wilaya ya Mafia. Tarehe 23 utakimbizwa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, wilaya ya Kisarawe. Tarehe 24 tutaikimbiza halmashauri ya Mkuranga. 25 itakuwa Kibiti, 26 Rufiji, na tarehe 27 tunakabidhi mkoa wa Lindi, na makabidhiano yatafanyika viwanja vya shule ya msingi Marendego, kata ya Somanga, kijiji cha Marendego, halmashauri ya wilaya ya Kilwa saa 1:30 asubuhi. Ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka huu unasema Tanzania ni nchi yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Na utakapokuwa kwenye mkoa wa Pwani, tunatarajia utaweka mawe ya msingi, utakagua na kuzindua miradi ya maendeleo na kiuchumi inayolenga kuboresha maisha ya wananchi, miradi ya elimu, maji, barabara, nishati na miradi ya nguvu za wananchi. Aidha, Mwenge wa Uhuru utaendelea na jumbe mbalimbali ambazo zimekuwa zikisisitizwa kuanzia miaka ya nyuma: mapambano dhidi ya rushwa, malaria, mapambano dhidi ya maradhi ya ukimwi na masuala yote ya maadili. Kwa hiyo kama kawaida yetu, nichukue nafasi hii kuwaomba wakazi wa mkoa wa Pwani, wananchi na Watanzania tushiriki kama ambavyo ni kawaida yetu, tuhakikishe Mwenge wa Uhuru tunaukimbiza kwa heshima zote, kwa itifaki zote, na unaleta tija kwa maendeleo ya nchi yetu na maisha ya wananchi wetu kama ilivyodhamiriwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Sisi tumejipanga vizuri na tunaamini mkoa wa Pwani kama ilivyo kawaida yetu tutaweza kutimiza jukumu hili la kitaifa, tukizingatia Mwenge wa Uhuru ni itifaki ya Mheshimiwa Rais na tutatoa heshima zote kwa itifaki hiyo. Asanteni sana.